Si wengi wamesaliti ndoa zao, wengine wameamua kabisa kuacha kabisa na ndoa. Si ni usaliti? Unasema umekuwaje usaliti? Ni usaliti kwa sababu tulienda wote madhabahuni tukakubaliana mpaka kifo kitenganishe. Mbona kifo akijaja mwenzangu umeondoka, umenisaliti. Na uzuri ni kwamba aliyesalitiwa, kama alisalitiwa kwa dharau na kejeli, huwa Mungu mbinguni wanamletea msaada mtu aliyesalitiwa. Ndio maana hakuna mwanamke aliyeachiwa watoto na baba aliyejeuri, huyo mwanamke akashindwa kulea wale watoto. Wale watoto atawalea, watafikia kwenye maono yao, kwa sababu mbinguni huwa wanasimama. Wangapi wananielewa hapa? Hata mwanaume aliyesalitiwa, maana wanawake mmepiga vigelegele na sisi wanaume tumo pia tunasalitiwaga. Wako wanawake wanaondokaga, wanatuacha, baba wa watu wanapata pressure, sukari, BP. Maana unajua mwanaume akishaoa, mwanaume anayejielewa akishaoa huwa moyo wake unakuwa na utulivu fulani. Ndio maana tukioa huwa tunatoka kitambi fulani hivi ka mwanzoni mwanzoni, yani kuna kanuru fulani kanaonekana, yani ni ishara kwamba umefika mahali pa utulivu. Sasa baba wa watu katulia, umeondoka. Sukari, umemlisha mafuta, umemfanya amenenepa kidogo, sasa unaondoka, unamwachia pressure, sukari, balali nampata pale. Mungu atamponya na huo ugonjwa, na Mungu atawatunza, atamtunza kwa neema zake. Usimwache mtu kwa kumsaliti. Yuda amemwacha Yesu mikononi mwa adui kwa kumsaliti. Yeye akaenda kufa, Yesu akafufuka. Mpaka leo Yesu amekaa mbinguni, Yuda anasubiri kaburini kufufuliwa na Yesu. Hebu tupungeane. Bwana Yesu asifiwe. Usimsaliti mtu. Ukimsaliti mtu umetengeneza mateso kwako. Roho ya usaliti inaenda kwako na kizazi. Ni mambo ya kujifunza kwenye haya majira. Kwa nini Mungu anayeleta haya majira kila wakati? Ni kwa sababu kuna vitu kama hivi ambavyo vimezuia wengi. Wengi walipokutana na roho ya usaliti, wakaingia kwenye mikono ya maadui zao. Ghafla hawawezi kuendelea na biashara tena. Ghafla hawawezi kuendelea na ile miradi tena. Wengi wamefia njiani, ndoto zetu zimefia njiani. Kwa nini? Kwa sababu tuliingia mikononi mwa wasaliti. Kwa sababu anayekusaliti, angalia walichokifanya, walimsaliti na wakamwacha.